Ilikuwa kubeba kubeba, na ile ilikuwa ni madhabahu. Na sasa yale madhabahu ilikuwa na maagano yake na sadaka zake. Na hata kama unateuliwa kwenda kubeba msichana kama ni mbololo, mpaka upitie kwa wazee, uombewe, ufanyiwe maombi, ndio unge, kama ni vijana 3 4 waende. Sasa yale madhabahu watu wanakataa kuvunjiwa madhabahu, yale madhabahu kama haijavunjika, wasichana wakiolewa wote wanarudi. Bwana asifiwe sana. Mimi niliona mahali kwingine msichana ameenda akazalishwa watoto 6. Na ile ni ile ukoo nawaambiaga nyinyi handsome. Na mwenyewe mwenye alioa msichana akasema nenda usalimie watu, nitakuja kukuchukua. Na hivyo ni basi. Haya, kijana naye hataki kuoa. Mimi nilipoenda nikazungumza nao, walikwambia nyinyi hata hakuna mambo mengi hapo. Mzee ya pale alienda na nini? Ni kubebana. Hii ya kubeba, hii ya kubeba, hii nayo kuna kimbolo hapo. Hakuna tongozi. Nafikiri kimbolo kuna cha mambo ya tongozi. Bwana asifiwe sana. Hakuna mambo ya kwenda kuchora chora nani hapo na kukatakata nyasi, hakuna. Ni kukutana na mtu na kumsalimia na kumchekea. Hakuna mambo ya kubeba. Okwadanuka mtu na nyuma. Abele lugongo laka lubirie. Nimesema basi. Paka nyumbani kwenda kuketi, yule nyanya atakuja. Hodi mpenzi. Baba. Nyonya baba. Yaye kwa tena. Sasa utashinda pale, fika ndio yule nyanya ndio ataleta chakula. Hata mama hayuko karibu hapo. Nyanya ndio wako na mission. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa pale hutakuja tena kulala kwa kijana tumepata ndege. Atakuwa kwa nyanya. Na kesho yake ndio sasa nyanya aende kupiga ripoti. Msitafute mbuzi yenu yetu iko kwetu. Oh, hey, haya. Basi ako salama, haya ako salama. Tutakuja siku fulani. Basi. Sasa yale madhabahu kama haitavunjwa, bado. Maana ile ni maagano. Sasa ndio ulikuja ikaenda ikaenda ikakuja ikaingia sasa harusi. Inafungwa leo kumaliza siku 3 imeisha. Maana kuna madhabahu inanena pa. Kwa mfano katika ukoo wenu hakuna mtu ameshawahi kufanya harusi. Saa ingine ikifanywa huyo msichana hatazaa. Maana yale madhabahu bado haijavu. Utakuwa mkisema ni wachawi, sijui ni wachawi, sijui ni wachawi. Kuna madhabahu inazungumza hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe, hatukulazimishi kutoka kwa madhabahu. Si nyama ziko. Sigari together iko jamani. Ha? Haleluya. Watu wanafurahia get together. Na ile inaitwa disco matanga, wanafurahia hizo sana. Lakini katika ukweli wa Mungu kuna kitu ambacho kinatesa mwanadamu. Na kama kinatesa, kuna njia ya kufanya nini? Ya kupona.